Kila hatua ya kazi ya Mungu ni kwa ajili ya wanadamu wote na inawalenga wanadamu wote. Ingawa ni kazi yake katika mwili, bado inaelekezwa kwa wanadamu wote. Ni Mungu wa wanadamu wote na ni Mungu wa viumbe vyote vilivyoumbwa na ambavyo havijaumbwa. Ingawa kazi yake katika mwili ipo ndani ya mawanda yenye mipaka, na kusudi la kazi hii pia lina mipaka. Kila wakati anapokuwa mwili kufanya kazi yake, yeye huchagua chombo cha kazi yake ambacho ni wakilishi na ambacho kina uwakilishi mkubwa. Hachagui kikundi cha watu wa kawaida na wasiosifika kwa ajili ya kuwafanyiza kazi, lakini badala yake huwachagua kama wawakilishi wa kazi yake kundi la watu wenye uwezo kuwa wahusika wa kazi yake katika mwili. Kundi hili la watu linachaguliwa kwa sababu ya mawanda ya kazi yake katika mwili ni finyu, na wamejiandaa mahususi kwa ajili ya kufanyika kwake kuwa mwili, na amechaguliwa mahususi kwa ajili ya kazi yake katika mwili. Uchaguzi wa Mungu wa walengwa wa kazi yake si ambao hauna msingi, bali kulingana na kanuni. Mlengwa wa kazi anapaswa kuwa na manufaa katika kazi ya Mungu mwenye mwili, na anapaswa kuwa na uwezo wa kuwakilisha wanadamu wote. Kwa mfano, Wayahudi wangeweza kuwakilisha wanadamu wote katika kupokea wokovu binafsi wa Yesu, na Wachina wanaweza kuwakilisha wanadamu wote katika kuukubali ushindi binafsi wa Mungu mwenye mwili. Kuna msingi kwa Wayahudi kuwa wawakilishi wa wanadamu wote, na kuna msingi kwa uwakilishi wa Wachina wa wanadamu wote katika kuukubali ushindi binafsi wa Mungu. Hakuna kinachodhihirisha maana ya ukombozi kuliko kazi ya wokovu iliyofanywa kwa Wayahudi, na hakuna kinachodhihirisha uhakika na mafanikio ya kazi ya ushindi kuliko kazi ya ushindi iliyofanywa miongoni mwa Wachina. Kazi na neno la Mungu mwenye mwili inaonekana kuelekezwa kwa kikundi kidogo tu cha watu, lakini kwa hakika kazi yake miongoni mwa kikundi hiki kidogo ni kazi ya ulimwengu wote, na neno lake limeelekezwa kwa wanadamu wote. Baada ya kazi yake katika mwili kufikia kikomo, wale wanaomfuata wataanza kueneza kazi ambayo amefanya miongoni mwao. Kitu kizuri kuhusu kazi yake katika mwili ni kwamba anaweza kuacha maneno sahihi na ya kusihi na mapenzi yake kwa mwanadamu kwa wale wanaomfuata, ili kwamba hapo baadaye wafuasi wake waweze kueneza kazi yake yote katika mwili kwa usahihi zaidi na kwa udhabiti na mapenzi yake kwa wanadamu wote kwa wanaoikubali njia hii. Ni kazi ya Mungu mwenye mwili pekee miongoni mwa wanadamu ndiyo inayokamilisha ukweli wa Mungu kuwa na kuishi pamoja na mwanadamu. Ni kazi hii pekee ndiyo inayotimiza shauku ya mwanadamu kuutazama uso wa Mungu, kushuhudia kazi ya Mungu na kusikia neno la Mungu. Mungu mwenye mwili anahitimisha enzi ambayo Yehova alionekana mgongo tu, na pia anahitimisha enzi ya mwanadamu kuamini katika Mungu asiye dhahiri. Kwa umahususi, kazi ya Mungu mwenye mwili wa mwisho inawaleta wanadamu wote katika enzi ambayo ni halisi zaidi, ya matendo zaidi na nzuri zaidi. Haitimishi tu enzi ya sheria na mafundisho ya kidini. La umuhimu zaidi, anamfunulia mwanadamu Mungu ambaye ni halisia na wa kawaida, ambaye ni mwenye haki na mtakatifu, ambaye anafungua kazi ya mpango wa usimamizi na kuonesha siri za hatma ya mwanadamu, ambaye alimuumba mwanadamu na kuhitimisha kazi ya usimamizi, na ambaye amebakia sirini kwa maelfu ya miaka. Anaihitimisha enzi ya Mungu asiyeyakini Anaihitimisha enzi ambayo kwayo wanadamu wote wanatamani kuutafuta uso wa Mungu lakini wanashindwa. Anahitimisha enzi ambayo kwayo wanadamu wote wanamtumikia Shetani, na anawaongoza wanadamu wote katika enzi mpya kabisa. Haya yote ni matokeo ya Mungu mwenye mwili badala ya Roho wa Mungu. Wakati Mungu anapofanya kazi katika mwili wake, wale wanaofuata wanakuwa hawatafuti tena vitu hivyo visivyo yakini na wanaacha kukisia mapenzi ya Mungu asiyeyakini. Mungu anapoeneza kazi yake katika mwili, wale wanaomfuata wataieneza kazi ambayo ameifanya katika mwili kwa dini na madhehebu yote, na watazungumza maneno yake yote katika masikio ya wanadamu wote. Yote yale yanayosikizwa na wale wanaoipokea Injili yake yatakuwa ni ukweli wa kazi yake. Yatakuwa mambo ambayo mwanadamu ameyashuhudia na kuyaona, na utakuwa ukweli na sio uvumi. Ukweli huu ni ushahidi ambao anauenezea kazi na pia ni zana ambazo anazitumia katika kueneza kazi. Bila uwepo wa ukweli, Injili yake isingeweza kuenea katika nchi zote na maeneo yote. Bila ukweli, bali kwa fikra tu za mwanadamu, asingeweza kufanya kazi ya kuushinda ulimwengu wote. Mwanadamu hawezi kumgusa Roho na wala hawezi kumwona, na kazi ya Roho haiwezi kuacha ushahidi au ukweli wowote zaidi wa kazi ya Mungu kwa ajili ya mwanadamu. Mwanadamu kamwe hataweza kuuona uso halisi wa Mungu, na siku zote ataamini katika Mungu asiyeyakini ambaye hayupo. Mwanadamu hataweza kuutazama uso wa Mungu, hataweza kusikia maneno yaliyozungumzwa na Mungu moja kwa moja. Hata hivyo, picha anazozijenga mwanadamu kumhusu Mungu sio halisi na haziwezi kuchukua nafasi ya uso halisi wa Mungu. Silika ya asili ya Mungu na kazi ya Mungu mwenyewe haiwezi kuigizwa na mwanadamu. Mungu wa mbinguni asiyeonekana na kazi yake inaweza kuletwa tu duniani na Mungu mwenye mwili ambaye yeye binafsi anafanya kazi yake miongoni mwa wanadamu. Hii ndiyo njia halisi ambayo Mungu anaonekana kwa mwanadamu, ambayo kwayo mwanadamu anamwangalia Mungu na kuujua uso wa kweli wa Mungu, na haiwezi kufanikishwa na Mungu asiyekuwa katika mwili. Baada ya Mungu kufanya kazi yake hadi hatua hii, kazi yake tayari imeshafanikiwa kuwa na matokeo mazuri na imekuwa ni mafanikio kamili. Kazi binafsi ya Mungu mwenye mwili tayari imekwisha kamilisha 90% ya kazi yote ya usimamizi wa Mungu. Mwili umetoa mwanzo mzuri katika kazi yake yote na muhtasari kwa ajili ya kazi yake yote, na ametangaza kazi yake yote na ameifanya ya mwisho kupitia ujazaji tena wa kazi hii yote. Kuanzia sasa hakutakuwepo na Mungu mwingine katika mwili kwa ajili ya kufanya hatua ya nne ya kazi ya Mungu, na hakutakuwa na kazi ya miujiza zaidi ya Mungu mwenye mwili wa tatu.